Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini wakati huu tunaiangalia Mashariki ya Kati. Kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas limemchagua kiongozi mpya. Kiongozi huyo anaitwa Mohamed Sinwar ambaye anakuwa kiongozi mpya wa kundi hilo katika ukanda wa Gaza. Anafanya kazi ya kujenga kundi la wanamgambo kwa sababu uwezo wake wa kupigana umekuwa mzuri tangu kuanza kwa operesheni za kijeshi za Israel katika eneo la Palestina. Mohamed Sinwar ni mkuu wa vikosi vya Ezzedine Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, na wakati wote amekuwa akipambana vyema, na hivyo Hamas ikaamua kumchagua kama kiongozi mkuu wa kundi kwa sasa. Hata hivyo, kiongozi huyo anatajwa kwamba ni kaka mdogo wa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar aliyeuawa Oktoba mwaka 2024. Mohamed Sinwar anatajwa kwamba ni miongoni mwa viongozi waliohusika kikamilifu katika operesheni ya kijeshi iliyofanywa katika ardhi ya Israel katika maeneo ambapo Wapalestina hasa kundi hilo la Hamas lilifanya operesheni zake mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, vyanzo vinasema. Bwana Mohamed Sinwar ni miongoni mwa viongozi wa kijeshi ambao waliongoza makundi yao katika mapambano, hasa kundi lake la Al-Qassam, na hata katika siku za hivi karibuni operesheni nyingi zilizofanywa na Hamas zilifanywa na kundi la Al-Qassam, na ndiyo maana Hamas ikamchagua kuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo. Vyanzo vya habari vinasema kwamba baada ya kifo cha Yahya Sinwar, ofisi ya Hamas huko Qatar iliamua kutomchagua kiongozi mpya na kuamua kubadili uongozi wa pamoja. Makundi ya wanamgambo katika ukanda wa Gaza yalikataa kudhibitiwa nayo na kwa sasa yanafanya kazi kwa uhuru yakiongozwa na Mohamed Sinwar. Inadaiwa kuwa alikuwa karibu na mkuu wa tawi la kijeshi la vuguvugu hilo Mohamed Deif ambaye aliuawa katika shambulizi la Julai mwaka 2024 la Israel. Kulingana na Wall Street Journal, Mohamed Sinwar amekuwa mwanachama wa muda mrefu wa Hamas na kwa sasa ana umri wa miaka 50. Alishawishiwa sana na kaka yake mkubwa Bwana Yahya Sinwar. Vyanzo vya habari viliambia gazeti hilo kuwa Mohamed Sinwar pia aliweza kukwepa huduma za siri za Israel kwa muda mrefu na hivyo kupata jina la utani la Shadow. Hata hivyo, Bwana Mohamed Sinwar wakati huu anatajwa kwamba huenda akafanya makubwa kwa kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Mamlaka ya Israel inafikiri kwamba Mohamed Sinwar alihusika kwenye kuandaa shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya taifa la Kiyahudi na vilevile katika utekaji nyara wa watumishi wa Israel akiwemo Gilad Shalit mwaka 2006. Mnamo mwaka 2010 katika kubadilishana kwa Shalit, wafuasi 1027 wa Hamas walirudi ukanda wa Gaza kutoka jela za Israel akiwemo kaka mkubwa Mohamed Yahya Sinwar. Mvutano ulizuka tena Mashariki ya Kati mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 wakati wapiganaji wa kundi la Hamas lenye itikadi kali la Palestina lenye makao yake ya Gaza walipofanya uvamizi wa kushtukiza katika ukanda wa Gaza na kuua wakazi wa makazi ya mpakani na kuwakamata mateka zaidi ya 250. Israel ilianzisha operesheni zake za kijeshi katika eneo hilo kujibu, ikilenga kuondoa miundombinu ya kijeshi na kisiasa ya Hamas na kuachilia mateka wote mnamo Julai 31 mwaka 2024. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh naye pia aliuawa katika kombora la upasuaji lililofanywa na Israel mnamo Oktoba 16. Mrithi wake akawa ni Yahya Sinwar ambaye pia ameuawa, na wakati huu mdogo wake Bwana Mohamed Sinwar naye ameteuliwa wakati huu kuwa kiongozi. Mohamed Sinwar, kama ambavyo tumesema, alisakwa sana na jeshi la Israel na alipambana kwa hali na mali katika kujiokoa, na kwamba hadi wakati huu alikuwa akiliongoza kundi la Al-Qassam ambalo ndilo lilikuwa likihusika na operesheni zote za Hamas katika kipindi hiki. Lakini wengi wanajiuliza ni changamoto gani ambazo atakabiliana nazo kwa sasa. Katika kipindi ambacho Bwana Mohamed Sinwar ameingia kama kiongozi wa kundi la wapiganaji wa Kipalestina Hamas, moja kati ya changamoto ambayo atakutana nayo ni kupambana kwanza kumaliza mzozo, ambapo wakati huu mamlaka zinapambana kuhakikisha mzozo kati ya Hamas na Israel unakamilika. Lakini pia ni juu ya upatikanaji wa mateka, ambapo Israel inahitaji kuwapata mateka wote.
Na inadaiwa kwamba baadhi ya mateka wameshauawa, na hii ni changamoto nyingine ambayo huenda ikasababisha mzozo huo usikamilike. Hata hivyo, Bwana Mohamed Sinwar ni miongoni mwa viongozi ambao wanasakwa kwa muda mrefu na Israel, na hivyo tangu mwaka 2006 hadi wakati huu bado amekuwa katika mitego ya Israel, na wakati huu akiwa kama kiongozi mkuu wa kundi, ndio wakati sahihi ambapo atasakwa vilivyo kama alivyosakwa kaka yake Yahya Sinwar. Lakini pia ni juu ya operesheni kali ambazo zinafanywa na Israel kutokana na kile alichokizungumza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba watahakikisha katika wakati huu wanawasaka viongozi wakuu wa Hamas, lakini pia kuliteketeza kundi hilo la wapiganaji la Kipalestina la Hamas. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.